Hatimaye Donald Trump atoa kauli waliobadili jinsia wasishiriki michezo ya wanawake. Rais Donald Trump wa Marekani ametia saini agizo lililopiga marufuku wanaume waliobadili jinsia kushiriki katika michezo ya wanawake, ambapo amesema kuanzia sasa michezo ya wanawake itakuwa ya wanawake peke yao. Donald Trump ametia saini agizo hilo akiwa amezungukwa na wanariadha wanawake katika ikulu ya White House, ambapo amenukuliwa akisema, kwa agizo hili vita juu ya michezo ya wanawake imekwisha, na tutatoa mfano mingi na kile kinachotajwa kuwa wanaume wanaodai kuwa wanawake walikuwa wakiiba ushindi wa wanawake. Suala la wanawake waliobadili jinsia kushiriki katika michezo ya wanawake lilikuwa gumzo kubwa na lenye mgawanyiko kuelekea uchaguzi wa Novemba nchini Marekani, ambapo katika kampeni zake na hata baada ya kushinda uchaguzi, Trump aliwataja wanawake waliobadilika kuwa wanaume na kuahidi kuwazuia wanaume walioshiriki michezo ya wanawake. Ni taarifa kutoka nchini Marekani. Hatimaye Rais wa Marekani Donald Trump ametia saini agizo alilopiga marufuku wanawake waliobadili jinsia kushiriki katika michezo ya wanawake, ambapo amesema kuanzia sasa michezo ya wanawake itakuwa ya wanawake peke yao. UWT watoa kauli kwa Tundu Lissu. Mwenyekiti wa Jumuiya ya Wanawake wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa UWT Mary Pius Chatanda amekionya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na kutaka viongozi wake wachunge lugha za kuzungumza na Rais na Amiri Jeshi Mkuu Daktari Samia Suluhu Hassan iwe ya staa na ya heshima. Mary Chatanda amesema Dodoma katika mkongamano la wanawake kuelekea miaka 48 ya Chama cha Mapinduzi CCM. Mary Chatanda amesema tumesikia na tumemsikia mwenyekiti mpya wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ndugu Tundu Lissu akisema kuwa wanazungumza na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa lugha atakayoielewa. Sasa UWT tunamwambia mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, hiyo lugha ambayo Rais Samia ataielewa, hiyo lugha ya staa na heshima kwa Amiri Jeshi Mkuu wa nchi, na vinginevyo zitakuwa lugha kama walizozitoa huko nyuma, hususan kipindi cha kujadili mkataba wa bandari mwaka 2023. Na wakumbusha kuwa Daktari Samia Suluhu Hassan analo jeshi kubwa imara la UWT. Ni taarifa kutoka huko Dodoma. Hatimaye mwenyekiti wa Jumuiya ya Wanawake wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa UWT Mary Pius Chatanda amekionya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na kutaka viongozi wake wachunge lugha za kuzungumza na Rais na Amiri Jeshi Mkuu Daktari Samia Suluhu Hassan iwe lugha za staa na za heshima. Stephen Wasira atoa kauli kweli JPM alipoondoka kulikuwa na wasiwasi. Makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Stephen Wasira akizungumza katika kongamano la wanawake lililofanyika Dodoma amesema ni kweli kuwa wakati Rais John Pombe Magufuli alipofariki dunia kulizuka wasiwasi kuhusu nani achukue kiti cha urais. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Hatimaye makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Stephen Wasira akizungumza katika kongamano la wanawake lililofanyika Dodoma amesema ni kweli kuwa wakati rais wa awamu ya tano wa Tanzania John Pombe Magufuli alipofariki dunia kulizuka wasiwasi nani achukue kiti cha urais. Serikali yatoa kauli wachambuzi wote wa masuala ya soka waende shule. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeendelea kusisitiza kuwa watu wote wanaotaka kufanya kazi ya uchambuzi wa soka katika vyombo vya habari nchini wanatakiwa kusoma kozi fupi kabla ya kuanza kufanya kazi hiyo katika vyombo vya habari, ikiwa ni kwa mujibu wa sheria ya huduma ya habari ya mwaka 2016 kifungu cha 19. Kauli hiyo imetolewa bungeni Dodoma na naibu waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Hamis Mwinjuma maarufu kama Mwana FA alipokuwa akijibu swali la mbunge wa jimbo la Mlalo Rashid Shangazi aliyeuliza kama ifuatavyo: tunayo changamoto kubwa ya habari za mipira kuwa zinapotoshwa sana. Je, serikali iko tayari sasa kuwapa mafunzo maalumu waandishi wa habari za michezo? Naibu waziri Mwinjuma alijibu kwa kuelezea ifuatayo: wachambuzi hawapendi kusikia jambo hilo, lakini ni kweli unaposikia kwamba hili linapaswa kufanywa kwa sababu liko kwa mujibu wa sheria. Anataja kabisa aina ya watu wanaotakiwa kukaa kwenye vyombo vya habari Na vigezo ambavyo wanatakiwa kuwa navyo kabla ya kuruhusiwa kufanya hivyo. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Hatimaye serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeendelea kusisitiza kuwa watu wote wanaotaka kufanya kazi ya uchambuzi wa soka katika vyombo vya habari nchini wanatakiwa kusoma kozi fupi kabla kuanza kufanya kazi hiyo katika vyombo vya habari, nikiwa ni kwa mujibu wa sheria ya huduma ya habari ya mwaka 2016 kifungu cha 19. Nyumba 100 Ulanga zazuliwa na upepo. Mvua zinazoendelea kunyesha nchini katika maeneo mbalimbali zinaendelea kuleta athari ambazo zaidi ya nyumba 100 zimeuzuliwa paa na nyingine kubomoka baada ya mvua kubwa inayoambatana na upepo kunyesha katika kijiji cha Mavimba, kata ya Milola, wilaya ya Ulanga, mkoani Morogoro. Baadhi ya wahanga waliopata changamoto hiyo wanasema mvua hiyo iliambatana na mawe iliyenyesha ambapo nyumba za miti ziliharibiwa. Mwenyekiti wa kijiji hicho Hassan Ali amesema baada ya mvua hiyo kunyesha wamelazimika kulala nje hadi saa 6 usiku huku jitihada mbalimbali zikiendelea. Mbunge wa jimbo la Ulanga Salim Uladi Hashim ametembelea katika kijiji hicho kujionea athari zilizojitokeza, ambapo amewataka wananchi kuchukua tahadhari hasa kipindi hichi cha mvua. Ni taarifa kutoka Morogoro. Hatimaye mvua zinazoendelea kunyesha nchini katika maeneo mbalimbali zinaendelea kuleta athari ambapo zaidi ya nyumba 100 zimeuzuliwa paa na nyingine kubomoka baada ya mvua kubwa iliyoambatana na upepo kunyesha katika kijiji cha Mavimba, kata ya Mlola, wilaya ya Ulanga, mkoani Morogoro.